Yeah, I'm back again. This is the son of Altar. Yeah, I'm back again. This is the son of Altar. My real name mimi naitwa Evans F. Kombe. Na I'm just a normal person like you. But I believe I'm a greater person to the future. That's what I believe. And to that belief, I want to work on it so that I be what I think I can be. Mara nyingi sana sisi wenyewe tunajipinga na tunaipinga akili yetu kwa kutokujua tuna fail. We like or we love putting ourselves to other people's shoes. Like tunapenda kufake maisha. Mimi niko na experience moja kwa maisha yangu. Mimi ni mwimbaji, nimezunguka kwingi sana na uimbaji. Nimeanza na kuimba rumba na nyimbo ambazo si za Kristo, na nimezunguka kwingi sana, si Nakuru, si Kisumu, si Tana River, si Kwale, si Mombasa, si Lamu, many of the counties nimezunguka sana nikiimba rumba, but nikakuja kugundua kwamba kuna vitu napoteza. Yes, I'm getting a lot of money, lakini nikaona napoteza sana. Nitakuelezea hapo baadaye nini nilikuwa napoteza. Mimi ni kinyozi, nimefanya over 15 years kwa kinyozi. Naweza uliza how? Kuja mtaa, kuja ulizie how. Nilianza kunyoa 007. Hapo ndo nilianza kunyoa. Nilikuja kuacha kunyoa 2021 after I lost my dad. Niliacha kunyoa. Huyu nimeona hapa, I can try to draw. Huyu nimeona hapa, I can try to cook. Huyu nimeona hapa, I can try even to do what you can do, because I believe in myself and I believe I can do it. Not only do it, but do it best. Since you can do it. That's what I believe. That's why nimekwambia I'm not the Evans you're seeing here, but I'm a bigger person to the future. So I'm seeing myself to the future. You're seeing me in the current situation, in the present way, but I see myself to the future. That's what I am. The only difference between me and you is that I don't know you, you don't know me. That's the difference. I don't know what you're planning and you don't know what I'm planning. So whatever you see, what I'm doing, it may be sound so childish. It may be sound so confusing, but to me it has importance. Because I believe this: God's action is unpredictable. When you predict that situation you're passing through, then you're a failure. But when people, they can't predict what you're doing, they can't try to put you in a trap. Just to know that you are succeeding. That's thing the best. But when they can put you in a trap, they can trace you, you are in the wrong direction. You are in the wrong track. You are in the wrong dream. Change your working method. My purpose for me to come here and advise you this way, nimekuja nikagundua mara nyingi sana tunafeli katika maisha kwa sababu ya kutokujijua, kutokujifahamu na zaidi kujua mwelekeo wetu. Watu wengi hivi ninavyoongea, si eti mimi sijai kunywa pombe, si eti mimi sijaipata moshi wa bangi ama sigara, si eti mimi sijaipiga umalaya. Wakati nikiwa niko katika ulimwengu sijajitambua vizuri, hizi vitu zote zenye unazifanya ambazo hazina faida, bullshit. Yani na mean hizi vitu zote ambazo unazifanya zina faida, mimi nishaizifanya brother. Mimi nimeshikana na watu ambao wanavuta bangi sana man. Hakuna klabu Malindi mimi sijaingia wakati nikiwa naimba na wakati nikiwa na dance, hakuna. Sijui kama unanielewa.
Hakuna right kind of a friend sijashikana naye, awe mkora, awe jambazi, awe mzuri, awe mlevi, awe nani. Hakuna rafiki sijashikana naye. So each and every character of a human being who is living on earth, let me say 50% of them, or let's say 7% of the character, I can describe it to you. And it doesn't have any importance for a human to live. They are wasting their time. Haya maisha kama utafanyia uamuzi, haki ya Mungu pu, utaishi kuteseka. Not unless ujitambue na uchange the direction you're moving. Hivyo ndo naweza kuambia wewe. Not unless ujitambue. But if you can't, trust me, you will suffer. Unajua, unaweza dhania unasema kwamba nitasuffer aje na maisha mazuri tayari. Sio yako. There is a man, one man said, human favor start with happiness, smiles, laughter, and comforts, but end up with tears and pain. But God's favor starts with pain, suffering, denial, betrayal, each kind of negativities to human, but end up with blessings, end up with peace, end up with comfort, end up with a special feeling of feeling like, yes, I manage it. So don't say, mimi siendi kanisa, sifanyi hii, sifanyi hii na nimebarikiwa. That is not your life. Get up. Wachana na kuwa na kiburi. I know, nasikia hasira sana nikiona my fellow guys are lost, wanapotea katika maisha. Huwa nasikia vibaya sana. Najua wapo wanaojaribu kutabiri maisha yangu na kusoma njia zangu. Sasa ile message mlionao sio yangu, hiyo ni yenu. But I have my own message. I have my own history. Kuna watu tu wamezaliwa yani kukuchunguza wewe kile unachokifanya ndio wapate sababu ya kukucondemn, wapate sababu. Yani they are there just to know, to find your weaknesses and downfalls so that they can use those actions and situations to intimidate you, to disappoint you, to get a reason to betray you and sabotage you. But they should not bother you. Since you know this direction I'm moving, man, is too positive. I know they're doing this because they don't understand me. I can give you a story of Daniel and story of Shadrach, Meshach, and Abednego. Daniel, the actions of Daniel, most of the people, they cannot predict them. Daniel alikuwa anafuata vitu zingine ambazo ni godly way, godly actions. Like, hao wengine walikuwa wanashindwa, ana manage aje? Mbona anamsuta hata hivi ni mfalme? Ana manage aje? Najua hivyo hata wewe pia unajiuliza kwa nini mtu fulani anapendanga sana wakubwa, mtu fulani anashikanga na fulani, mbona mtu fulani anakuanga easy kwa watu fulani, mbona watu fulani anamuongelesha so humble mtu fulani. Not them, but the spirit which is in the man himself converts them, because he want peace and he want love. When you live a good life that please the Lord, God will give you favor each and every place you go and to whom you talk to, even if they're planning evil to you. But God will change that evil action to be a blessing action. That's what I can tell you. So my dear brethren who are watching this video, usisumbukane kujisumbua katika maisha kwa vitu ambavyo havina thamani. Kwanza, ipange ndoto yako katika njia inayostahili na uifanyie kitu inaitwa diagnosis, na ufuatilie. Nikifanya hivi nitafanikiwa, nikifanya hivi nitafanikiwa, nikifanya hivi nitafanikiwa. Then ukipata the best plan, lay it down. Put it a place where you can view each and every day that can remind you on to where you are heading to. It will be the best reminder ever.
Wachana kusema huu mwaka wangu daily, kila mwaka unapoingia huu ni mwaka wangu na hakuna kitu unafanikiwa. Uko hapo hapo tu. What are you dreaming and day out, day in wewe na mogoka? Nini unaota? Hiyo mogoka by the way inakusaidia nini? Ama hiyo miraa inakusaidia nini? Ama hiyo pombe unakunywa inakusaidia nini? Hiyo malaya unapiga inakusaidia nini? So ukae chini na upange maisha yako mzuri, uje uishi na familia yako poa. The person you're following or you're trying to see him to be good to you or to see her to be good to you, amekuwa na wengi na ameachwa na ameonekana hana thamani. Hilo ni ile embe kwenye soko ambapo kila mtu analifinya na ananunua lingine. Ndio hilo. Nenda kulichukua wewe. Let be mature. Choose, be wise to choose your life to move in the right directions. Mi si msomi, lakini level yenye Mungu amenipea na ameniwekea, I trust it. Singe manage kukua kwenye niko sahi, but it's through God. But you know what? The only secret I did, sasa sijui nikwambie nini. I made my God to be my friend and I choose him each and every day. I'll prioritize him. And that's why I became who I am. It is not my effort. Watu wengi walikuwa wanaamini kila kazi mpaka ucorrupt. Silly. Hakuna mtu asikudanganye. When God say yes, nobody can say no. People can't stop what God plans, but God can stop what people plans unto you. Wachana na kujifanya kwamba utafanikiwa. Wachana na kujifanya. Be yourself. Fight harder. Sweat is the best medicine. Amka brother, tambua ni wewe ni nani. Hata kama unafanya kazi gani, amka, fungua hii akili yako. A wise man, he don't depend to friends. He don't walk with many friends. He's not there to please friends. But a wise man, he don't care about friends, what they're talking about him. He don't care even if they'll intimidate him. But a wise man, he always follow his focus or her focus. He always concentrate to his future or her future. That's the wise man. A wise man in his or her daily routine is to do researches on how he'll succeed. Mtu ambaye anataka kufanikiwa katika maisha. Acha nikupatie siri basi. Kama wewe unataka kufanya biashara, wachana na kusoma vitabu vya music. Hiyo ni ujinga hali ya juu. Soma vitabu ambavyo vinadili na biashara. Angalia quotes zenye zinadili na biashara. Fuatilia watu waliofanikiwa katika biashara. Ndugu yangu, utafanikiwa. Kama wewe unataka kuwa mwalimu, fuatilia watu waliofanikiwa ambao ni walimu wazuri. Fuatilia hao. Enda soma vitabu vinahusiana na kufundisha, vyenye inaleta hekima ya walimu. Kama ni mchungaji, read the history of the Bible for the people who were there before. If wewe ni mwanafunzi, wachana vitu zingine ambazo hazikusaidii. Angalia vitabu zako, pambana daily, daily out, day in. Jua your downfalls, jua your weaknesses katika hiyo studying yako each and every day. Kama wewe unataka kuwa daktari, enda katika nyanja za udaktari, soma. Don't combine things. Then after you are done to be a doctor and knowing that now I've attained, I'm a doctor now, then turn on, switch off the mind of being a doctor, divide it and send it to the mind of being a businessman or woman. Kama umefikia kuwa mwalimu sasa, toa hiyo akili sasa, sema now already nimepata kwa walimu, now let me concentrate to be a businessman. Wacha combine things. Mungu alitupatia hii akili, tuitumie, but tusigandamize. Why can't you be yourself? Imagine Watu wengi tuna overspend pesa pasi wenyewe kujua. Kwa nini? Faking of life. Yani tunataka kuishi maisha ambayo si yetu. Try to imagine. I'm being paid 300 per day. Per month, that is maybe 9,000. They say so. Now, if I'm being paid 300 per day, then per day I'm spending 350. Per month nitakuwa aje? Minus 150, 1500. So each and every month naishi katika madeni. Si, nitakuwa slave, sitawahi jitoa. But when ninatumia 250 nabaki na 50 bob, then I'm a good spender. I have that financial behavior or financial discipline. Financial discipline is when you can plan your money or your car, even a single coin, and use it in the right way or in the right manner. Don't be a comforter or a good Samaritan to each and every person you can help without yourself planning that this thing. Okay, oh. My brother, amka, amka. Kama leo nimepangwa kula ugali omena, nitakula ugali omena yenye inani cost 100 bob, so that tomorrow nikipata 300 nitakula ugali nyama. But siwezi sikia jirani akikaranga nyama na niko na uwezo wa omena nikanunue nikakope nyama. Then imagine nimekopa leo, kesho nikilipwa 300 na minus 200 ninalipa nyama. Then the 100 bob tena namwambia chukua hii 100 bob nipatie nyama. I'm a slave, man.